Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Ni Kina Nani Waliofaulu Mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tuangalie hizi sifa zingine pia nazo unapoziona nazo watu, jua watu hawa wamefaulu. Mola anasema ndani ya Quran, baada audhu billahi minash shaitani rajim, anasema illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum walladhina yusaddiquna biyawmiddin walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun inna adhaba rabbihim ghayru ma'mun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun walladhina hum bishahadatihim qaimun walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun. Hizi ni sifa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezieleza ndani ya Qur'ani, na mwisho akasema ulaika, hao kwamba ametajwa nyuma, fi jannati mukramun, wa katika pepo, katika mabustani, mukramun, hali ya kukirimiwa na kutukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walijitolea mengi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyuma hizi aya Mola ameanza watu wasiokuwa na papara, watu ambao kwamba hawababaishwi na maisha, watu ambao kwamba hawababaishwi na mitihani ya dunia, ni watu wote. Lakini Mungu akasema illa almusallin, isipokuwa wenye kuswali. Mtu anayesimamisha swala tano pamoja na suna zake, mtu amefaulu, kwa sababu swala ni katika nguzo za dini. Mtume alayhi salatu wassalam anasema as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din waman hadamaha faqad hadama ad-din. Unapomwona mtu ana sifa ya kuswali, mtu huyu fi jannati mukramun, huyu atakirimiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza, mtu anayeswali. Kisha tena si kuswali tu, alladhina hum ala salatihim daimun, mtu ambaye kwamba amedumu katika swala yake tangu abaleghe mpaka anakutana na Mola wake, yeye ni daima anaswali. Kwa sababu kuna baadhi ya watu fawailu lilmusallin, adhabu kali. Kuna watu wana adhabu kali kwa sababu ya kuswali. Kwa nini? Alladhina hum an salatihim sahun, ambao kwamba swala zao hujisahauzisha, wanaswali wanavyotaka. So si kila mwenye kuswali atakirimiwa na Allah. Kunao ambao kwamba wenye kuswali na watadhalilishwa na Mola na wataadhibiwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye kwamba anayeongelewa hapa ni yule ambaye kwamba walladhina hum ala salatihim daimun, ni yule ambaye kwamba anayedumu na swala. Swala iko kwenye maisha yake, swala iko katika hali yake, yuhuisha jambo la swala. Kisha Mola akanena walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum, haswali tu, pia katika mali yake ana kiwango fulani cha watu fulani ambao kwamba Mola amewataja, ima cha fukara, yani kuna kiwango anakitoa kwenye mali yake, anakitoa kwa ajili ya Mola, anakipeana kwa mafukara ama masakin ama wenye madeni ama wale katika wana njia ama talabatul ilmi, yani ana kifungo fulani cha kusaidia. Hii ni sifa ambayo kwamba anakuwa nayo. Walladhina hum fi amwali haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, kwa anayeomba na yule ale asiyekuwa na uwezo, wana kiwango fulani wamewekea, wanapeana. Kisha walladhina yusaddiquna biyaumiddin, awe na sifa ya kusadikisha siku ya kiyama, ana iman kiyama iko, siku ya malipo iko. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na hawa ukimwona mtu ana sifa ya kucha adhabu ya Mola, anaogopa kuadhibiwa na Mola, anaogopa hasira za Mola, mtu huyu ni katika fi jannati mukramun. Lakini kuna mtu yani achukulia hasira za Mungu kama hasira za mwenzake, huyo mtu hana alama nzuri. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, Kwa sababu wao wanaogopa adhabu ya Mola, kwa sababu adhabu ya Mola si ya kujiamini. Mimi nitachomwa, nitakazana, moto hautoniingia. Ghairu maamun. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na watu hawa ambao kwamba watakuwa katika pepo wanastareheshwa, wanakirimiwa, watakuwa wamehifadhi uchi zao, tupu zao. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wamehifadhi uchi zao, bimaana hawazini. Kama ameoa ule uchi wake anaupeleka sehemu ya halali, na kama ameolewa ule uchi wake anaupeleka sehemu ya halali, amehifadhi uchi wake. Mtu huyu amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha sasa, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, kwa wake zao hawalaumiwi na kwa watumwa wao pia hawalaumiwi. Bimaana akimwingilia mkewe kwa sababu ni wa halali, haina neno. Mola anasema faman ibtagha waraa dhalika, yoyote atakenda kinyume na haya na hizi sifa nilizotaja, faulaika humul aadun, hawa watu ni maadui. Ukimwona mtu anazini ni adui wa Allah, kuna mtu haswali ni adui wa Allah, ukimwona mtu hahifadhi uchi wake ni adui wa Allah, ukimwona mtu ana mali na hana katika mali yake kifungo cha watu wenye kuwasaidia pia ni adui wa nani? Wa Mola subhanahu wa ta'ala. Faulaika humul aadun. Kisha Mola akasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao kwamba kwa amana zao na ahadi zao ni wenye kuzichunga. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, na wale ambao kwamba kwa shahada zao wanasimama imara. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao kwamba juu ya swala zao wanazihifadhi na kuzichunga. Ulaika fi jannati mukramun. Ndugu yangu anitizama, hizi ni sifa ambazo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amezitaja. Yoyote mwenye kujipamba nazo ama wale waliojipamba nazo, hawa ni automatically wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shaka kwa watu hawa kuwa wamefaulu. Tumwombe Allah atupambe na sifa ya kuhifadhi swala, atupambe na sifa ya kutoa, atupambe na sifa ya kujihifadhi uchi zetu, atupambe na sifa ya kuchunga haki za wenzetu na kuchunga mambo ya dini. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.